Swali ni, how many one night stands have you had? Already I know the guy yake si mob sana, but udem hata sijui yake tuweza predict aje. But let us see.
Kwako wewe umekuwa na si kwa ubaya lakini.
Ukishaanza hivyo.
Si kwa ubaya.
Ati siko ubaya.
Tano.
5.
Is that a correct answer?
No, it's not.
Of course it's not. It's more than that. Bro, kwani hujui madem? Amadem wanadinywa these days. Wanadinywa these days. Niko sure ni more than that. Well,
We interrupt this program for an important news announcement.
Freeman.
Big Bad Ogre.
Score Zik. Score Jesse, call me Rex Olunga.
Ah, Lasty Brown.
Omoka, omoka, omoka.
Tumeomoka na madoo, yeah.
Ah, buda nimeomoka.
Nimeomoka.
Spendi usenge.
Staki spendi.
Sitambi lawama.
Yeah.
Lawama si mi.
When you chase women, you lose money. When you chase money, you gain women.
Good. Chase that money, man.
Lawama si mi.
Hey, yo! Welcome to another video. By the way, today I have a really, really good video to react to. It's a video I saw on Control Z. Udem, by the way, this chick is really famous in Kenya. She's a really good TikToker. I've seen some of her videos where she says, "Kumbaf." That's what she says. Yeah. So now she's on a date with a guy. So I want to, hii video has two, bro, I mean too many RP truths. So if I was you, I would take out my notebook right now. Let's take notes. I want to take you to a full course on how women operate, how hypergamy works. This is one good lesson on how hypergamy works on the women's side, okay? So take out your notes. Let's dive into the video. So we'll start with the introductions and I'll take you through every step of the way. Guys, pay attention to this video, manze. This is a really good video to learn from, okay? Sawa. Pay attention to what wanajiintroduce us, okay?
Jambo.
Hey, si jambo. Hello.
Habari gani? Mzima?
Niko mzima pia.
Ah, basi naomba ujitambulishe.
My name naitwa Marianne Lolo. Mi ni content creator, influencer.
Sawa.
Msichana mrembo ambaye ako single.
Ah, bila shaka hiyo tumeona. Ni nadra lakini kosa kupata watu ambao ni wa rangi ya kwako ambao wana ukapera.
Eish. Hey.
Na jina langu ni Mwaruma Musa Mufti.
Muruma Musa Mufti.
Mwaruma Musa Mufti.
Tongue twister.
Na mkuu wa sanaa za sauti, mkalimani. Unajua hizo nini?
Mm-mm.
Ah, basi sawa, nitakwambia. Voice actor, screen actor, studio sound engineer.
Eish.
Naam.
Hiyo sauti na I can tell. I can tell.
Niambie.
So, karibu tuanze.
Basi bila shaka tuanze kilicholeta hapa tutakifanya. Mkazi wa Nairobi sio?
Nairobi.
So
Ngong.
So, what does the woman do? Content creator, and what's the other one? Influencer. What does the guy do? Voice something hapo nimesahau. Screen player, because she's, yeah, ana act kwa screen, alafu kwa bado anafanya sound engineering, okay? Pay close attention to that. Remember, the woman said she's what? Single. Usisahau hiyo part, ako single. The man hajasema ni nini anafanya, hajasema relationship status yake. So the whole video iko Control Z, the channel ndio hii hapa. Umeona hiyo picha venye inakaa. So me, I'll be skipping to the good parts zenye nilikuwa nataka niwafunzie nayo. So the first part tunaanza nayo inauliza, how many times have you cheated? Okay bro, looking at this guy so far, najua mjapata description yake vizuri, but just looking at him, how many times do you think this guy has cheated? Let's find out.
You have cheated dash times.
First things first, your reaction yake already inatuprove ya udem amecheat before. Ni nini inatushtua hapo? We already know women cheat more than men. Sahi studies show women are cheating at a higher rate than men. So hii reaction yake tushtui sana cause ni kitu already tuna expect. You get what I'm saying? So Let's see how many times she has cheated.
Naamini hujacheat.
Wait, so what's cheating?
Huyu boys ni kanda amekuja streets jana, si ndio? Ama anacheza the game. You know, guys play the game. So maybe this guy knows already udem amecheat, but atakumwonyesha ni kaa hajacheat. Ni kaa ni mzuri, ndo pengine afall in love na yeye, kule kitu, ana acheze kiyeye. And of course the woman asked the one question, what is cheating? Si ati ni kaa hajui cheating ni nini, but anataka kujustify actions zake zenye alifanya in the past. She wants to justify her action which she did in the past. Sawa. So, of course, I know it's a bunch of bullshit about to come through, so let us see what she says.
Cheating kulingana na mimi ni una mahusiano na mtu, umeamua kushafika kwenye kiwango.
Eh. Mhm. Mhm.
Sisi tunafunzwa na viwango.
Mm.
Kwa hiyo kuna kiwango cha kwanza cha kuweza kumjua mtu, kiwango cha pili, cha tatu na cha nne.
Mm.
Cha kwanza ni kuweza kuwa katika hali ya maongezi pamoja naye, alafu mnaweza kuwa na uhuru wa kuweza kuwa na watu wengine, lakini ukifika kwenye kiwango cha pili unaanza kumwangalia kwa kina, lakini bado una uhuru wa kwenda kwenye miadi na wengine.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Alafu ya tatu mmeamua sasa ni nyinyi wawili bayana, alafu sasa hatimaye ya nne basi mnaenda kujuza familia na kila kitu kinafanyika.
Mm.
Kwa hiyo kama nitaweza kufuata kiwango cha tatu na cha nne, ni ishara kwamba huja kwangu mimi ninapokutazama naona huja cheat.
Mhm. Mhm. Sija cheat. Sija cheat.
No.
My brother, clearly ndo umekuja streets juzi. And I like the way I describe. I mean, what this guy explained is there are stages to cheating when it comes to women. The first stage is talking to the guy. The second is admiring the guy. The third is actually going and meeting up with the guy. And the fourth one is having sex with the guy. So, according to me, the moment you give that guy a chance, it's already cheating. Because women do not just dive into having sex with a guy to be considered cheating. Unanielewa? They have to take time. They have to know the guy, build an emotional attachment to the guy before they cheat. So the moment you start talking to the guy, according to me, it's already cheating. Okay? So let's see what our beautiful Kenyan sister will say. Me, I already know the answer. You already know the answer, but let's see what she's gonna say.
Hujaenda nje ya mahusiano. Nimepata?
I've cheated.
Of course she's cheated. Women are cheating at a higher rate right now more than men. Guys, ama demu mko nao kwa nyumba mnadhani ni ma innocent. Wanawacheza sahi without you guys knowing. Women are cheating at a higher rate than men. Take that to the bank. I know you guys are believing that we are women are not cheating, but trust me, they are cheating at a higher rate than the men. But women, I think they are so smart when it comes to cheating. They're like, the guy will never know. I'll go cheat, come back, and this guy will have no idea that I am cheating. But if you are RP aware, bro, if you know how the streets are, it's clear to know kama demu yako anakucheat ama hakucheat. Clear to know kama demu yako anakucheat ama hakucheat. On my next video, I'll be sharing ways you can know if your woman is cheating on you or she's not. Okay? But clearly she cheated. Everyone know women cheat. She cheated. Easy, easy tafadhali. Hii hata si ati question ya kunini. She cheated. She's a cheater. I can already tell she cheated. But you know, there's always this thing, why did you cheat? Let us hear her justification of why she cheated.
Haya, nikiweka hichi kinywaji hapa, naomba unijuze ni sababu gani ambazo zilikufanya kidogo ukaenda nje ya kimahusiano.
Curiosity. Curiosity killed the cat. Hebu sema hiyo na Kiswahili sanifu.
Na paka Mombasa nakwambia paka hawafi, basi kama curiosity that kills the cat.
Yeah.
Curiosity killed the pussy. She was curious to test another guy, which she really wanted. So she went and cheated on the guy she had. Curiosity, huh? Guys, understand this. Kama ude muko nayo, you are not her best option. Of course, she'll be curious about other guys. Ude muko nayo hapo nadhani ni ka innocento. She's acting like she's an angel. Trust me, she's curious about another guy's dick right now as we speak. And the moment she gets the opportunity to go to that guy, she will go. Because women are curious. Women are just like cats, bro. She had to go see what she was so curious about. And I'm guessing she found out. So Let us hear what she has to say more. Man, this story is so nice.
So, my last relationship, nilicheat.
Kwa nini?
Not sexually though.
Come on now.
Stop the cap.
Come on now. You're not dumb.
Why the fuck you lying?
You're not dumb. Stop the fucking cap.
Stop the cap.
Check you damn. Nadhani si ni wajinga. We are not stupid bana. We are not. We are not dumb. We are not dumb. You had sex with the other guy. But huwezi admit cause kuna cameras hapo. So sasa utakuja na story mpya kusema hizi vitu tunataka kusema, basi tunajua nini ilifanyika. Sawa. Sisi si mafala. We know what you did.
But nilikuwa na mahusiano na mwingine.
Ulikuwa umefika kiwango cha tatu kweli?
Eh.
Ni nini ambacho kilikufanya ukafika hapo?
Nilichoka, as in nilichoka.
Basi ungalitoka tu.
Sasa sikutoka. That was my mistake.
Nini
That's a good thing. The guy is reasoning logically. And the guy is telling her, why cheat on the guy? The woman amesema she was tired. She was tired of the guy, the boyfriend she was dating. And now the guy, and because she was tired, her curiosity led her to cheat on the guy. And the man right here on the date is telling her, why didn't you just leave? And the woman is saying, I just didn't leave. Why? Because women want to have their cake and eat it too. She had the boyfriend who was a safe security guy. Huyo msee ako secure hapo hivyo already. So now she had to go try something else. And after she tried that something else, of course she knew she had someone to fall back on. And that was the current boyfriend. Guys, streets the cold. Bro, streets the cold. Aye, streets are cold, maze. Na streets haitambui mtu yoyote. Kitu cha kudanganya streets inakutambua. Streets haikutambui hata kidogo. So, oh, this is sad, man. Let's see what more she has to say.
ambacho kwa kinakuweka hapo ndio ukaweza kufanya mambo mengine ya kando?
Nilikaa. Sasa sinamhurumia, alikuwa ananipenda na alikuwa jamaa mpoa.
Sio kwamba kuna kile cha ziada ambacho kwa wapata ambacho kwa nakuhakikishia kwamba kuna kitu hapo.
Kama nini? Pesa.
Hata si hela sana sana.
Sasa alikuwa, he was a good guy.
Labda
Alikuwa msee mzuri, so
shamba alikuwa lima fresh.
And there we have it. He was a good guy. He was a nice guy. He was a good boy. Good boy. Baby, baby, baby. If you ever hear a woman say you are a nice guy or you are a good guy, nataka uassume hiyo ni doggy. Do you know how people pet their dogs? Good boy. Baby. Yee. Good boy. That's how I want to see yourself as. Whenever they say he was a good guy, he was a good boy. Baby, sit. Stay. Good boy. Good boy. That's the exact same reaction she had. He was a nice guy. He was a good guy. Yet she still cheated on him. Yes, she still went and fucked another guy, even though the guy was nice to her, even though the guy was a good guy, even though the guy loved her, she still went and cheated on the guy. Streets ni cold, bro. Streets ni cold. Take out your notes. Nataka mtake hizi notes hapa hivi saa hii to educate. Huyu dem anatupatia lessons on lessons on lessons. Learn from this one.
Vizuri.
Ndio hiyo nikuweka hapo. Waweza kuwa ulikuwa umeenda.
But sasa alikuwa ananichosha kiakili. As in sikuwa nampenda.
She didn't love the guy, but she still stayed with the guy. I'm assuming the guy had money and she provided some sort of lifestyle to her. That's why she stayed longer. That's why even after cheating, she still stayed with her. Even though she said that the guy alimchokesha kiakili, she still stayed with him. Because huyu guy alikuwa anam provide some sort of luxury, which I'm assuming is financial. Mutala lini, being a nice guy doesn't get you anywhere. Being nice serves you nothing. You being a nice guy, these are the things you'll get. A woman you love cheating on you and still coming back to you because of pity, because of sympathy. Goodbye. Sit. Scooby, sit. That's you. Sit. Ooh-wee.
Yeah. So,
Haya, zamu yako sasa.
That is so sad. Ah, that is sad sana. Ah, hiyo ni sad. Man, you guys mnaona shida huku nje. So the next question is, how many one night stands have you had? How many one night stands have you had?
According to the way we know this woman, already we know she's had multiple, if not a couple of one night stands. But let's see. Let's see. Maybe I'm wrong. Maybe I'm freaking wrong.
You have had dash one night stands. One night stands. Zero.
Ah, umenoa.
Unajua, yani you've met someone and fucked her without knowing who they are. Like,
Oh, humjui kabisa hata jina?
Ama, see that's what one, okay.
Basi ya kwetu ni tofauti kidogo. Utakuwa umemjua jina angalau utajua waishi wapi katika maongezi yenu.
Oh, if, okay.
Alafu wewe ndo utamuona tena, sio?
I think basi ni mimi nime interpret one night stand vibaya.
Kutoka kwako wewe.
Umenotice interpretation yake ya one night stand ni gani? You meet a guy you don't even know, they fuck you and they leave you. Unakuja kujua jina yake baadaye. That's a interpretation of a one night stand. But clearly umse mwingine, if you watch the whole video, this guy knows the guy, knows the women first. Like they were friends before. Then I think they had sex once and then they came back and had sex. But udem, according to explanation yake, anamaanisha ni alikutana na wasee siku ya kwanza and just because they were good looking or they had a vibe, they ended up fucking her. Sawa? Remember the original question ni how many one night stands have you had? Sawa? Pay attention to her answer right about now. Wewe, mi naambia video ni tamu. Hii video ni tamu. Huyu dem amejiexpose, huyu dem ameexpose game ka fucking.
Umekuwa na si kwa ubaya lakini.
Ukishaanza hivyo.
Si kwa ubaya.
Ati siko ubaya.
5.
5.
Is that a correct answer?
No, it's not.
Of course it's not. Huyu ni madem anadinywa daily, bro. Huyu ni dem ameona mboro mingi kushinda pit latrine. Huyu ni dem ameona mboro mingi kushinda daktari anataima boys. Bro, unaniambia nini? 5. I'm sure the answer is longer. Longer. The answer is more than that. Vitu hizi admit kwa kamera, hataki kuonekana kapo huko, but already ashaji expose. Already ashaji expose at 5. Bro, kwani ni watu mnanibo? Ndio umekuja streets jana ama ni aje? Ndio umekuja streets juzi, amuelewe venye streets kunaenda. Ni more than hiyo. Let's find out how many she's actually had.
10?
Final answer?
3.
3.
Correct.
No. None. But you're close.
Close to 10, close to 3, close to 5.
You're close to 5, 7.
Bomboka!
But she's had 7 one night stands. Manze. Buda, mnaona venye mabibi zenyu wa future wanadinywa mbaya sana. Eh? Mnaona venye mabibi zenyu wa future wanadinywa? Hizo ni body 7. 7. 7 bro, hizo ni 7. Hata bado tujaendelea. Pay attention. At the beginning of the video alisema kona what she's what?
My name naitwa Marianne Lolo. Mi ni content creator, influencer.
So
Msichana mrembo ambaye ako single.
Single. Of course madem kama hawezi settle down kwa sababu hawezi tosheka na mtu mmoja. So sasa sisi tupata reason mbona huyu dem ako single. Niko sure hata hajui mbona ako single. Niko sure ako tu, men cannot reach my standards. Men cannot reach me. Men cannot afford me. Men are intimidated by me. But deep down ni kwa sababu amekuwa na mwili mingi sana. To the point hawezi jua gani anataka a settle down na yeye. 7. Haya. Pay attention.
Walai, 7 imekuja kwa akili yangu.
Mbona hujasema?
Unaona hapo nikikwambia na siko ubaya. Nilikuwa nataka kuanza nambari 7 kwa sababu nambari yenyewe inaashiria mambo tofauti. Kama unavyoelewa.
Kama?
7.
This guy is totally playing the game. Playing. This guy is playing the game. She knows hiyo kitu inafaa kuwa turn off, but he's like, Already udem ashajiprove she's sex only. She's in the sex only category. So now this guy is just playing the game to smash her. This is what happens. Watu wakishajua uko na bodies mingi, they don't respect you. They don't see you as a girlfriend. They don't see you as a wife. They just see you as a cum bucket. You're just a woman who'll get fucked and left. Na hapo ndo mahali uchali ashaika udem, lakini udem bado ashikanishi. So use anacheza the game. Mwache believe uko sawa na hizo body zake zi. Wewe sasa already uko sex only category. Guys, Keep taking notes. Nataka mlearn kitu, nataka mlearn video kabisa.
Okay, for me, one night stands, vile nilikuwa na interpret, it's people that you've just met, ama you met them for like a previous occasion.
Like sahi, kama sasa vile tumepapatana hivi alafu sasa Ijumaa ya leo.
Yeah. And then tomorrow, ama tomorrow, we meet up somewhere and we smash. Na sijajua jina yako vizuri, but okay, nitajua, yes.
Niliwaambia ama sikuambia? Hivyo ndo one night stand zake ziko. They see a guy in a club somewhere, ni mcute. Alafu anaenda ude uboy anadinya udem, alafu baadaye ndo anakuja kujua jina yake. So niko sure kwa body count za udem kuna machali wamemdinya, hajui hata jina zao. Lakini mboro zao amenyonja, mboro zao amenyonya. Hawajui vizuri majina lakini wamemdinya. So wewe bro, wewe utaangukia mdem alidinywa na mtoto ajui jina yake. Lakini wewe utafanywa ungoje 7 months, 2 years akikwambia no, I am saving myself. No, I've just turned celibate.
I had a great time tonight.
I did too. I had an amazing time.
Really?
Yeah.
So wait, there's something I should tell you.
Okay.
I really used to be out here in these streets, and so I'm trying to switch it up a little bit, and I'm being celibate until marriage.
Okay, that's cool. I respect that. Totally.
Really?
Yes.
Oh my God, it's such a relief. Most guys just leave.
Hope you enjoyed that video right there. I had to squeeze it in. I had to squeeze it in kwa sababu inasema exactly kenye udem atafanyia chali yake in future. Once udem ameturn 27, 28 hapo, number one thing najua, she will turn straight to God. She will turn straight to Christianity. Ataanza kupreach forgiveness. Ataanza kuongelea about fasting. Oh, God ana forgive mistakes za wasee za before. I'm not the old me. I am the new me. Accept me for me. Do not see me in the same light I was before. Nataka unione kama mtu mpya. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtu mpya. I'm not the same woman who used to fuck men who I didn't even know their names. Right now I'm different. So for you, you will have to wait because she's what? Celibate. Wewe utafanya ungoje hadi ile siku utamuoa ndo mkule. Mind you, kuna watu wa saba wamekula udem. Na hii tu ni namba amepeana hapa, niko sure namba ni mob. Hiyo namba ni higher than that. Kuna watu wamekula udem free. Walikutana naye siku ya kwanza na wakamdinya. Walienda wakakutana mahali wakamdinya na wakamwacha, lakini wewe utafanya ungoje. Hey. Wewe, streets ni cold. So the next question is, what's the most sex you've had in a day? Wewe, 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 wewe. So there's a part of the video nime skip, and the question is which part of her body she likes being kissed the most. And kuna mahali hapo hivyo ame admit that she has a hickey. So according to me and my street knowledge, once you hear someone has a hickey, ama she has a hickey, inamaanisha she was having sex the previous day or the previous night. So on top of the 7 guys this bitch was already fucking, she was fucked the day before they shot this video. She was fucked the night before they shot this video. So already on wangapi? 8 niggas. So she already has a hickey. Kuna mashauri dem alikuwa anadinywa hata ile siku alikuwa na shoot hii vida. Unanisikia? Bro, nikiambia mademu anadinywa huku nje mnadhani ni jokes. Huyu dem sasa anawapatia playbook. Huyu dem ana expose game yote venye wana operate. Bro, the best part is coming. The best part, and this is the last part. I made sure this is the last part for a reason. The best part is coming. Sikia kenye swali ni, what's the most sex you've had in a day? The most sex I've had in a day was 11 times. I remember she told me that one guy fucked her like, I think was 9. Oh yeah, well, she had a guy who fucked her 9 times. So I wanted to break the record. So I fucked her 11 times. But mostly were just, what's it called? Quickies. Yeah, nishaidinya mdem moja mara 11 bro per day. Just to break ile record yake before. Yeah, so it's not a, si ati ni kani medal nimepatiwa ama kitu kaa hiyo, but nilikuwa tu ku break your record for no reason, una get? Yeah. Lakini bado akacheza kiesi. Unajua mao, huwezi kipa mao. Eh?
Huwezi kipa madem. Bado akaenda akacheza na mwingine. So kitu si kudanganya ati mboro iteka dem. Mtu asikudanganya ati utadinya huyu dem vizuri abaki na wewe. The only thing tafanya dem abaki na wewe ni kama yeye anataka kubaki na wewe. But kama wewe unatumika tu for the time being, ndo asikuwe lonely, at least apate ma good morning text, ma good night text, ma care loving David, nini nini hizo, bro atakuja kwa life yake.
5 years.
But
Number
Oh.
kama
5.
Hey, wow.
hakuwa anataka ukae naye long term, atakucheza tu.
It's gonna be hard.
Most of you guys mnatumika tu kuna madem tu wasikuwe lonely. So they'd rather offer you sex. Watapatia mwili yao wadinye vile unataka, but deep down wanajua kuna mahali wanaenda na wewe. 'Cause the guy they want, huo ndo wanajipreserve for, huo ndo mwenye wanangoja. Wewe tu uko hapo, utaacha udinye mara mbili tatu, lakini mwisho wa siku wataenda ule mtu anataka kubaki na yeye. So let's see the answer this woman says, right? Ooh, dem ni red flag. Poko, kuro.
5 years.
Number 5.
Oh. Hey, wow.
It's gonna be hard.
Be hard because you wanna lie ama because unataka kusema ukweli? Why is it gonna be hard? If it's an honest answer, it cannot be hard. But because you know what you do it, what you did do it, what you did ama what you're doing right now, ndo maana ni hard kwako. So me, I already predict this guy has not had too much sex in a day. But huyu dem niko sure namba yake iko above the roof, over the roof, over the roof. Already najua namba huyu dem ni mwenda. Mwenda. Acha tusikie kitu atasema.
The most sex you have had in a day is...
I just wanna see the woman's answer. Hata sitaki kusikia kitu boy anataka kusema. Nataka tu kusikia answer ya huyo dem.
The most sex you have had in a day.
So the most I've had in a day is 10.
Bomboclaat!
10, bro. Damn. One short of my record. So bitch anafaa kudinywa zaidi. Bado udinywi madam, bado udinywi. Bado ndo umeanza, bado ni mchanga kwa historia ya kudinywa.
But
Bro, kuna but hapo. Bro, kuna but hapo. Bro, kuna motherfucker, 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 motherfucker.
it was two different guys though. In a day. That's why they're 10.
Notice how she played off. It was just two guys in a day.
But it was two different guys though.
Umse ameshtuka amini. Yo, bro, huyu dem amedinywa na watu wawili siku moja. Wa kwanza alimdinya mara 5, mwingine akamdinya mara 5. Ama wa kwanza alimdinya mara 6, mwingine akamdinya mara 4. Same day, 24 hours. Bro, 24 hours umemeza wanaume wawili. Bro, bro, bro. Bro, do you know some people even go 3 months, 6 months, 10 months bila kuona mdem? Huyu dem alikuwa na bodies mbili in a day. She got fucked 10 times in one day. Bro, hiyo kama ikwambia venye madem wako na options hapa nje, I don't know what. Kama hii kuprove venye madem wako na options za kudinyana hapa nje, sijui nini itakuprovia hapa nje. Bro, 10 times. Bro, that pussy was penetrated 10 times in one day by two different guys. This is your future wife right now, bro. Getting dick down. Come on, the fucker. But don't worry. Akifika 28, 29, 2010, she just go to church. She will fast. She will pray. And all the past sins will be removed. All the past dicks she had, they will all be removed. She'll be a new woman. So you will get to marry a new woman. How lucky are you, bro? How lucky are you? Bro. We. So why did she have 10 dicks in one day? That's the reasoning I want to go with. Oh, so let us continue.
Not at all.
Ati?
I had someone during the day and then at night I had someone else.
The guy cannot believe it. Huyu boy hawezi amini kwa sababu tuko hizi, only women have the luxury to fuck two men in one day. Most men can't. Most men can't.
Only a selected number of men can. And maybe these guys are celebrity, the top of the top. But only the ordinary guys, this will never happen to you. But only the ordinary women are getting fucked like crazy. Bro, udem ameprove mdem ordinary ka yeye unaweza dinywa na watu wawili in one day. Bro, wengine wenyu wote tuwachukua miaka, hata si miaka, miezi karibu 8 just to get two bodies. Huyo alifanya in one day. Ati anaisema casually, like si kitu kwake, like hata jam hit ni kitu kwake. Ako, yeah, I had one guy in the morning during daytime and I had another one in the evening. Like, this is another reason why women who get fucked, madem akona body count high, you're never respected. It's just that easy. It is just easy as you having one guy during the day and another guy during the night. And you still expect us to respect you. That you have a body count and you want to come be like, hey, and men also have a big body count. What? You just had two bodies in one day. Men, it takes them like 3 to 4 months, some even 6 months, just to get one body. One. Nyinyi madem, this guy cannot believe it.
Da, mwana mpaka mvinyo umemwagika. Umemwagika katika sehemu ambayo haihitajiki. So 5-5. Oh, the other one was 1-9.
Oh wow, hapana.
Ziko ngapi? 3 7 3 7
During the day was I think 6, the other one was 3 or 4.
3 or 4. Kumpoteza fahamu kujua kama ni nne.
Mtu wa kwanza ndo alikuwa na nini mob.
That is worth two shots, by the way.
Yeah. But it was a long day though.
Of course it was a long day. Bro, una spread miguu siku mzima. Bado siku mzima una spread miguu. Ukidinywa tu. Guy. Mazee mapoko wanaona life huku nje. Kama we life yako imefocus tu na kudinyana, ama poko wanaona life huku nje. But usijali. Akiturn 27, 28, 29, she will go celibate. I am telling you, this woman will turn out to be the biggest Christian on earth, in Kenya. Mi nimwambia dem ataturn kwa Mkristo moja sugu akifika 28, 29, and we can bet on that. That's around the same age women realize, man, I need someone to provide for me long term. And so what do they do? They run back to the church. They find themselves a chimpanzee there who will take care of them for the rest of her life. Because guess what? God forgives. I know God forgives there. All the sins will be wiped away. And you are a new person. When the pussy imepiga mileage ka fucking, utaconvinsiwa is a new pussy. Na jueni fala utaiaccept iko hivyo. Bro, dude, hey. Buda, na tujui mbona huyu mtu wa kwanza kwa toshanaje na pili kwa toshanaje. Na tujui mtu wa kwanza alikuwa anadinya udem aje na bro, huyu ni bibi yako amedinywa na watu wawili kwa siku moja. Tutafanya nini? Tutasema nini? Tutaitikia tu.
So the night ilikuwa ni juu tulikuwa out.
38 hours ama?
During the day and at night tulikuwa out.
But you said it's a long day. So.
Yes. So in my defense,
In your defense?
the day guy, it was my crush. Like I love this guy. It was my crush. And then akanibo.
Umenotice kitu hapo? They fuck who they want. She was a crush, so she fucked a crush. Wanaume wangapi tunaweza sema hapa nje we've actually fucked our crush? Tunaweza hesabu kwa mkono mmoja wanaume wangapi actually wameget the luxury to fuck their crushes. But madam, they fuck who they want. Any day, anytime. Video iko karibu kuisha by the way. Video iko karibu kuisha. Hey, wah, ya, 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 ya. Aya, continue.
So nikaenda out. So ya usiku ilikuwa ya kulipishia mauchungu.
Ina maana akuku
No, like hakunibo sexually, like we argued. Akanibo. So nilikuwa nalipishia ma feelings usiku.
Imagine. Uko na hiyo luxury, dem yako akikuboa unaenda unadinya dem mwingine. Wale aliboeka tu na uboe kiasi. She went and hopped on another dick the whole night. Bro, niambie kama unaweza heshimu mtu kaa huyo. Tell me if you can respect someone like that.
Like, hey, it's easy as you arguing with someone, they're going and fucking another person. Like we had an argument right now during the day. At night you are on another man's dick. And you still expect me to respect you, to respect your body count. Huh? Because women are just like men. Body count doesn't matter. If a man can do it, a woman can do it. Tell me how many men can actually get to fuck two women in the same day. We can count selected few. And these are the best of the best of the best of the best. Boom,
Bomboka!
Da. Kwa hiyo ina maana sawa. Kwa hiyo katika maisha yako mtu asikuboe kabisa.
Zi.
Baada ya game mtu hata asinene chochote.
Have you heard of short people problems? Inaitwa short people anger.
So that's the video. Her reasoning was that she was angry. Bro, imagine if you could get angry and just go fuck a dick, fuck a bitch, a dick. Imagine kama ungekuwa unaweza kukasirika afu ndio tu angukie mdemu mdinye manze. Bro, so far tumecount bodies ngapi? Karibu 13. Already body count yake tu tukihesabu kwa history yake 13. There's a part 2. Go watch that part 2. You will find out she's fucked even more guys. Bra. Mi naambia mapoko anadinywa manze. Future wife yako sahi as we speak anadinywa na mtu mwingine, watu wengine. I'm sure amefanya hata vitu huwezi taka kujua. Huwezi taka kujua. Niko sure zingine ameficha just because hataki kujiaibisha. But clear huyu ni dem ako promiscuous. Huyu ni mdem hajivalue sexually. Na wewe, jueni simpanzi, ukitaka kudate dem, mind you, atakufanya upe full price. You will have to take your time. Hata kupatia hivyo easily. Atafika mahali I realize, hapana, I need to value my sex. I now value my sex now with you. For you to fuck me, you'll have to marry me. And hiyo marriage itachukua tu siku moja, siku mbili, miezi, maybe even a mwaka, maybe even a year. But remember, she fucked two guys in one day. So guys, that's the video. I hope you guys enjoyed it. Until next time, manze. Ama dem wana belong wapi?
She belongs to the streets.
It is what it is, manze.